Siku chache zilizopita, aliyekuwa spika wa Tanzania Dr. Tulia Ackson alitangaza kujiondoa kwenye mbio za kuwania nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Macho na masikio ya Tanzania yakataka kufahamu nini kinafuata kwa mbunge huyo wa jimbo la Uyole wakati Bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litakapojadili na kuthibitisha uteuzi wa waziri mkuu atakayependekezwa na Rais Samia Suluhu Hassan kurithi kiti kinachoshikiliwa na Kassim Majaliwa. Hata hivyo, wapo wanayemuona Dr. Tulia Ackson kama mrithi sahihi wa Kassim Majaliwa. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 49 alianza kuchomoza na kuvuma mwaka 2014 alipoteuliwa na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kuwa mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba. Mwaka mmoja baadaye, Dr. Ackson akateuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Atakumbukwa zaidi mwaka 2015 hasa kupitia kesi iliyofunguliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, ambao walikuwa wakipinga kuzuiwa kukusanyika mita 200 kutoka kilipo kituo cha kupigia kura. Mwaka huo huo, alikuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alimteua Dr. Tulia Ackson kuwa mbunge na moja kwa moja akagombea nafasi ya unaibu spika, huku pia akiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwenye bunge la 12. Dr. Tulia Ackson alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Tanzania Februari mosi mwaka 2022 akichukua nafasi ya Job Yustino Ndugai. Dr. Tulia Ackson aliwahi kuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Oktoba 27 mwaka 2023 alichaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Bunge Duniani, yani IPU.